Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu niweze kuwapasha yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nawaomba, kama wewe ni mgeni, piga subscription. Kipindi ambapo tunapozidi kujongea kura za mwaka 2027 katika taifa letu la Kenya, siasa zinazidi kukua kali katika taifa letu la Kenya. Rais William Ruto kwa siku tatu amekita kambi eneo la Ukambani ili kuweza kuwapea ahadi, vile vile kutafuta uungwaji mkono tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Bwana Ruto amejaribu kurai na kuwaomba Wakamba kumpigia kura katika uchaguzi wa mwaka 2027 ili awafanyie kazi nyingi. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa siku ya tatu mfululizo amepatana na wananchi ambao hawamsikilizi bali wanamuimbia one term. Hapo jana alipigiwa kelele upande wa Kitui, akaimbiwa one term. Hii leo mpenzi mtazamaji, siku ya Ijumaa tarehe ni 14 mwezi ni wa Novemba mwaka 2025, Rais alipokuwa upande wa Machakos, wananchi eneo la Machakos Masaku waliweza kumuimbia one term, one term. Yaani kitu ambacho kimeweza kunishangaza, wananchi hawaogopi. Huo ndio uzuri wa Wakenya, hawaogopi. Ruto anawaambia harambee, wananchi wanamwambia one term. Eti Masaku mnasemaje? One term. Ni ishara kwamba eneo la Ukambani limeamua Kalonzo Musyoka peke yake ndiye atawapea mwelekeo.
Harambee! Ati Machakos mnasemaje? Ati Masako mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Tunasema tutam. Na huyu Caleb, huyu Caleb wetu ni nini? Wapi tutam ya Caleb nione? Sawa sawa. Basi kwa sababu viongozi ni wengi, wacha nichukue nafasi.
Kumbuka kwamba eneo hili la Machakos ni ngome yake Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper. Ukambani iko na ujumla ama iko na jumla ya kura milioni 3, na hizo ndizo Rais William Ruto anawinda angalau aweze kupata kidogo kutoka pale, ajazie kikapu chake, aswa baada ya Mlima Kenya kumtoroka kutoka kwa serikali. Sasa ninashangaa Ukambani, mahala ambapo William Ruto alikuwa anatarajia kwamba wampe sapoti, wanamuimbia one term. Kalonzo Musyoka ambaye amekuwa kiwinda amtoe upande wa upinzani amlete kwa serikali, amekataa kutoka upinzani kwa sababu kuna possibilities kwamba Kalonzo atapewa tiketi ya kupeperusha ama atapewa nafasi ya kupeperusha tiketi ya muungano wa upinzani katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kwa hivyo William Ruto yupo mashakani. William Ruto hana mahala pa kukimbilia, aswa baada ya Raila Odinga kuweza kuaga dunia. Mwenyezi Mungu aweze kulaza roho yake palipo na wema. William Ruto alikuwa anategemea kura za mlima, Gachagua akaondoka nazo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, katika kanda hii ninaomba niweze kukueleza kwa undani kile ambacho kimeweza kusababisha wananchi wa Machakos hii leo siku ya Ijumaa tarehe 14 Novemba mwaka 2025 kuweza kumwimbia Rais William Ruto kwamba yeye ni one term president, tukiwa tumesalia na miezi michache sana tuweze kuandaa uchaguzi mkuu wa kiti cha urais katika taifa letu la Kenya. Mimi ni Bwana Ezra.
Kila ambacho nawaomba, iwapo kuna yeyote mwenye ananitazama kwa mara ya kwanza, pigeni subscription, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu. Mkifanya hivyo, mpenzi mtazamaji, mtakuwa mmechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo namba moja kwa lugha ya Kiswahili cha Kenyan Media. Share content zetu, iwe TikTok, iwe upande wa Instagram, share links, share link za video zetu, iwe Twitter, share kabisa ili video hizi ziweze kufikia umati mwingi, tuendelee kukaa familia kubwa. William Ruto, jinsi ambavyo nimekuambia sasa hivi hana kura, anajaribu kutapatapa hapa na pale angalau aone kama ataweza kupewa uungwaji mkono. Lakini je, aswa ni kitu gani hichi ambacho kimefanya wana Machakos kuweza kumpigia Rais William Ruto kura? Number one, ahadi ambazo aliweza kupeana hajaweza kuzitimiza, unfulfilled pledges. Ahadi ambazo aliweza kuzipeana, yaweze ikawa kwamba ni kipindi cha kampeni, yaweze ikawa ni kipindi ambapo aliingia mamlakani tangia 2022, kwa sababu amekuwa akitembea tembea, amepeana ahadi nyingi sana ambazo hajaweza kuzitimiza. Mfano, nikikumbuka hivi majuzi, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti aliweza kumshambulia Rais William Ruto peupe kwenye kamera, kwenye kipasa sauti, akimwambia kwamba hajaweza kutimiza na kuleta maendeleo kwa zile ahadi ambazo aliweza kupeana. Kwa hivyo kuna ahadi ambazo Rais William Ruto aliweza kupeana eneo la Machakos, lakini hajaweza kuzitimiza. Mfano, huyu gavana aliweza kumwambia level 4 hospital upande wa Mavoko ambayo ilikuwa inahitaji shilingi milioni 250, haijaweza kuundwa, haijaweza kukamilika. Ruto hajaweza kutimiza ahadi yake. Vile vile angalia kitu kama vile Masinga project, water project, mradi wa maji wa Masinga upande ule wa Machakos ambao ungegharimu shilingi milioni 550, bado hajaweza kutimiza ahadi kama hizo. Hizo ndizo unakuta kwamba zinachochea wananchi kuweza kumpigia Rais William Ruto kelele. Namba 2, kuna wananchi ambao hawajaweza kupata compensation ya mashamba yao, land compensation upande wa Machakos. Hawajaweza kupata fidia ya nyumba zao ambazo ziliweza kubomolewa. Mfano, ukiweza kuangalia upande wa Portland upande wa Portland nyumba za wananchi ziliweza kubomolewa, mahala ambapo sasa wananchi wanasema kwamba rais hajaweza kuliangalia hilo swala, kwa sababu angekuwa ameliangalia wangekuwa wamekwisha pewa fidia, wangekuwa wamekwisha maliziwa pesa zao. Kwa hivyo mambo ya land compensation ndio yaliweza kufanya wananchi upande wa Portland kuamua kwamba lazima wampigie Rais William Ruto kelele ndiposa aweze kutimiza ahadi ambazo aliweza kuwapea, maybe kama vile compensation, kupewa fidia. Nambari 3, kuna miundo msingi ambayo imeweza kuchelewa upande wa Machakos infrastructure. Kuna barabara ambazo zimeweza kukwama upande wa Machakos, hazijaweza kukamilishwa, na Rais William Ruto aliweza kuahidi kwamba, ninakumbuka mwaka uliopita aliahidi kwamba anataka kwenda kutafuta madeni ya kuja kumaliza hizo barabara upande huo wa Macha, lakini hilo deni lilipokuja katika taifa letu la Kenya hatujui mahala ambapo lilienda. Angalia mfano kama kuna barabara ya Oldonyo Sabuk Road, Kenol, Mitaboni, Kaani pamoja na barabara zingine bado hazijaweza kumaliziwa, zimekwamia njiani. So mambo ya miundo msingi ndio inafanya wananchi wanapandwa hasira, barabara ambazo hazijaweza kuundwa. Mnaelewa kipindi ambapo barabara hazijaweza kuundwa, Napata kwamba hata biashara kufikisha mazao kwa soko huwa inakuwa ngumu sana. Kufikisha unapata kwamba kufikisha maybe hata kama ni nyanya zako kufikisha kwa soko huwa ni ngumu, na kwa hivyo wananchi wakaamua kumpigia Rais William Ruto kelele. Namba 4, nikiweza kuangalia vizuri, Rais William Ruto anaonea sana ugatuzi, kitu ambacho kinaitwa devolution. Rais William Ruto hivi majuzi aliweza kushambuliwa na baadhi ya magavana na baadhi ya manaibu gavana wakimlaumu kwamba ameamua kuchukua kazi ambazo zinapaswa kufanywa na counties, maeneo gatuzi. Mfano nikiweza kunukuu, kuna huyu naibu gavana wa kaunti ya Machakos aliweza kumlaumu Rais William Ruto kwamba ameweza kuchukua miradi pamoja na kazi ambazo zinapaswa kufanywa na counties, akaamua kuzichukua katika serikali yake. Mfano unapata kwamba counties zinaunda barabara, William Ruto anakuja kufungua ili aweze kupata credit. Sasa unapata kwamba kuna mvutano kati ya serikali za gatuzi na serikali za serikali kuu katika taifa letu la Kenya. Magavana wanaunda mabarabara, magavana wanaunda mahospitali. William Ruto yeye anataka akuje kufungua kwa sababu pesa ambazo ziliweza kuunda ni za mlipa ushuru, ndiposa aweze kupata credit, ndiposa jina lake liweze kuandikwa kwamba yeye ndiye ameweza kufungua. Kitu hicho kimeweza kuwakasirisha wananchi pamoja na viongozi, huku wananchi wakisema kwamba kazi ya viongozi wa serikali kuu iweze kufanywa na viongozi wa serikali kuu, huku kazi za viongozi wa kaunti ziweze kufanywa na viongozi wa kaunti. Na mwisho, ukiweza kuangalia kuna eneo la Ukambani ni ngome yake Kalonzo Musyoka. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Kipindi ambapo eneo la Ukambani ni ngome yake Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka yuko upande wa upinzani. Na upande ule wa upinzani wanataka kutafuta mbinu ya kuja kumtoa William Ruto mamlakani. Kwa hivyo watu wa Ukambani wanamheshimu sana Stephen Kalonzo Musyoka na wamesema kwamba watamfuata kile ambacho anawaeleza, kile ambacho anawaambia. Kwa hivyo kipindi ambapo Kalonzo Musyoka anatoka Ukambani, ile ni ngome yake, kumaanisha kwamba wapo upande wa one term. Yaani wako upande wa wale ambao wanataka kuondoa serikali ya Bwana Ruto mamlakani. Mfano, kuna kipindi ambapo niliona MCAs wa Machakos County ambao waliweza kumwambia Rais William Ruto matamshi yake ambayo wakati mwingine anayatoa ni ya kutenga jamii zingine. Kuna matamshi kama vile ya kudunisha. Kuna kipindi ambapo aliweza kuita Kalonzo Musyoka mtu ya dengu. Kumaanisha kwamba Wakamba ndio wanapanda sana sana dengu. Hiyo ni kumaanisha aliweza kutoa kauli ambazo ni za kudunisha, na eneo lile limeweza kuamua kusimama naye Kalonzo Musyoka katika uchaguzi wa mwaka 2027. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji, ila mimi nimeweza kuwaeleza yale yote ambayo yaliweza kutendeka hii leo, siku ambayo Rais William Ruto alikuwa upande wa Machakos. Mimi ni Bwana Ezra, asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza.